Wama amru Firauna, kwa hakika jambo la Firauni, amri ya Firauni haikuwa birashidin, kwamba ni amri yenye kheri, ni amri yenye mafanikio, sio hivyo. Ai wama amru Firauna bisadidin liannahu laisa fihi rushdun wala huda, katika amri za Firauni hakuna uongofu wala hidaya. Wa innama huwa jahalun wa dhalalun, amri za Firauni ni ujinga tu na upotevu. Mtu yoyote atakayemuacha Allah subhana, huyo mtu ataishi katika ujinga na upotevu basi. Na ndiyo maana Allah mtukufu akatwambia mimi na wewe, wala tutii kulla halafin mahinin hammazin mashain binamimin manna'in lilkhairi mu'tadin athimin. Huyu mtu sio wa kutiiwa, mtu ambaye ataamua kwenda kinyume na amri za Allah subhana. Tunafahamiana? Mboni huko kuna kauli ya Allah, watu huisoma sana kauli hiyo, wa atiu llaha wa atiu rasul, akasema wa ulil amri minkum. Iangalie hiyo aya, kwa Mwenyezi Mungu limekuja neno twaa, wa atiu llaha, kwa mtume limekuja twaa, wa atiu rasula, lakini kwa watu wa dunia Mungu akasema wa ulil amri minkum, kwa maana twaa ya watu wa dunia watakuwa wanastahiki kutiiwa ikiwa wao wamemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno anayatafsiri al-Imamu Sha'rawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ili mtu atiiwe, yeye kwanza awe mtiifu kwa Allah subhanahu. Umeelewa? Sawa. Tayib. Tayib. Katika Suratul A'rafi, wale wakubwa baada za kuziona hoja za Musa ni hoja madhubuti, hoja za Musa haziwezi kujibika kwa hoja, labda kwa hoja za nguvu. Wakasema wakubwa, Allah anatuambia waqala almalau, baada ya hoja za Musa wakubwa wakasema, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauni. Mzee, atadharu Musa wa qaumahu, unamuacha Musa na wafuasi wake, liyufsidu fil ardi, waendelee kufanya fisadi. Yani kuambia watu Mungu mmoja ni fisadi, kuambia watu wasiue kwa dhulma ni fisadi, kuambia watu wasifanye zinaa ni fisadi kwa mafisadi. Maana mafisadi huwaita watu wengine wenye kukataza ufisadi, ndio hunyanyua midomo wao wakawaambia wale wenye kukataza ufisadi kuwa ndio mafisadi. Umefahamu? Ndo dunia ilivyo, na sisi tunasoma tukiwa tuko duniani. Ni lazima uilete Qur'ani katika maisha yako ya sasa. Usiisome Qur'ani wakati wakina Sayyidina Abu Bakar, tilka ummatun qad khalat, hao mabwana wameshapita, Laha ma kasabati, wamechuma walioyachuma, walakum ma kasabtum, nyinyi munaishi dunia ya leo na muna uchumi wa leo na muna harakati za leo. Walakum ma kasabtum, na nyinyi munayo yenu mnayoyachuma. Wala tusaluna amma kanu yafalun, hamtaulizwa nyinyi Abubakari alifanya nini wakati wa Bwana Mtume. Wewe utaulizwa wewe katika karne ya 21, karne ambayo Uislamu unapigwa vita kila upande.
Hata na wale tuliokuwa tunatarajia wasimame kuipigania dini, na wao ndio wamekuwa mbele kuipiga vita dini. Utaulizwa Uislamu wako leo. Sawa, tunafahamiana. Kwa hivyo wakubwa wale wanamshauri bwana mkubwa kabisa, atadharu Musa, uko tayari kumwacha Musa wa kaumahu, na watu wake, liyufsidu fil ardhi, wafanye fujo, wafanye fisadi, wafanye uharibifu katika nchi ya Misri. Waliyadharaka wayadharaka waliyadharaka, ili yakuache wewe, wa alihataka, na waungu wako wawe hawana mfuasi. Bwana mkubwa baada ya kupewa ushauri huo, kala, anawajibu wale watu walio karibu yake, sanukatilu abnaahum, usishughulike, tutawaua watoto wao wa kiume. Taifa ni watoto wa kiume. Sanukatilu abnaahum, tutaua miundombinu. Miundombinu ni watoto wa kiume. Wanasema wenye kusema taifa ni vitu vitatu, eh? Kwanza rasilimali watu, alafu uwe na ardhi, alafu na utawala bora. Dunia si ndio inasema hivyo? Kwa hivyo Firauni anajua pa kupiga, anasema sanukatilu abnaahum. Na hili neno ukienda katika uzani wake, katala yukatilu, maana yake atawaua vibaya vibaya. Ushafahamu? Sio anamuua kwa kumchagua mmoja labda, sanukatilu, tutawaua vibaya vibaya, hakuna atakayesalia. Kwa hivyo nguvu kazi yao itakuwa imekuisha. Yuko tayari Firauni kuua kwa sababu yeye ya kubakia katika madaraka, na dunia inashuhudia hivyo. Watu huanza msituni huko wakaua mpaka wakafika katika viwanja vyao vya taifa, wakajiapisha, wakasema kwamba mie ndio kiongozi wenu. Kakuchagua nani na umeua makumi kwa maelfu ya watu? Ushafahamu eh? Lakini ndivyo walivyo wafuasi wa Firauni. Sanukatilu, tutawaua vibaya vibaya, abnaahum wanastahai nisaahum, tutawaacha watoto wao wa kike ili tupate burdani. Wa inna fawqahum qahirun, musiwe na shaka, sisi tuna kila sababu ya kutekeleza hayo, kwa sababu tuko juu yao, silaha tunazo sisi, majeshi ni wetu sisi. Firauni anawaambia watu wake, eh? Nahnu, sisi, faukahum, tuko juu yao, tutafanya tunavyotaka. Subhanallah, tutawaua. Nahnu faukahum, ay wa inna faukahum qahirun, tuko juu, lazima tutashinda, tunazo nyenzo zote za kushinda. Subhanallah. Ushauri kaupokea Firauni kwa wasaidizi wa korofi, eh? Na kwa maana hiyo akawa anatekeleza hilo. Wama amru Firauna birashid, amri ya Firauni haiko katika hidaya, amri ya Firauni haiko katika uongofu, bali ni mabavu ya kiutawala. Anasema subhanahu wa ta'ala, kwa unyama aliyoufanya Firauni, yaqdumu qaumahu yaumal qiyama, yeye ndiyo atawaongoza watu wake siku ya Kiyama. Fa auradahumun nar, atakwenda kuwaingiza katika moto kwa matendo yake Firauni aliyoyafanya, na wafuasi wake walioamua kumfuata Firauni watakuwa nyuma ya bendera yake. Hawa watu anawapeleka motoni.
Na mtu yoyote atakayeyafanya yale aliyoyafanya Firauni, hata katika zama zetu, hata baada ya kuondoka sisi, anakuwa katika wafuasi wa Firauni. Kwa hivyo siku ya Kiyama Firauni atakuwa mbele yao, wao watakuwa nyuma yake. Haya ni maneno ya Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqdumu qaumahu, atawaongoza watu wake yaumal qiyama. Ayataqaddamu amamahum, atakuwa mbele yao Firauni watu wake, ila nari, akienda nao motoni yaumal qiyama. Kama kana yakdumuhum, kama alivyokuwa akiwatangulia na kuwa mbele, fi dunia, hapa duniani. Fa auradahumun nar, mwisho wake Firauni atakwenda kuwaingiza wafuasi wake katika moto wa Jahannam. Tuko pamoja eh? Atawaingiza katika moto wa Jahannam.